Wamewiwa, wameona waje watutembelee ndugu zao, majirani zao, wametuletea lita 100 za mafuta ya kupikia. Kabla sijashukuru, nimkaribishe mkurugenzi mwanadada mpambanaji wa Marys Schools atukabidhi, alafu tutashukuru. Karibu.
Poleni sana, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu ametuachia uzima. Tunaamini kabisa kwamba vitu vipo na vinatafutwa. Kikubwa tumekuwa wazima. Hii ni neema ambayo Mungu ametupa. Kwa hiyo naomba muendelee kuwa majasiri na mlipokee ili, na tuamini kwamba serikali yetu iko pamoja na sisi. Kama tunavyojua rais wetu ni mwanamke na mwanamke siku zote ana huruma. Kwa hiyo ataangalia nini kinachoendelea ili tuweze kujistiri sisi na familia zetu. Lakini sisi kama jirani zenu, shule ya Marys, tuko pamoja na nyie. Leo tuko hapa na hizi lita 100 za mafuta kwa ajili ya kusapoti na kumsapoti mheshimiwa wetu diwani katika janga hili. Naomba mheshimiwa upokee, lakini pia kwa changamoto nyingine tunawakaribisha, tuko pamoja na nyie.
Mafuta haya yamegharimu takriban shilingi 500,000 za Kitanzania. Hii ni ada nzima ya mtoto.
Ndio mheshimiwa.
Kwa kweli tukushukuru sana na Mungu akuzidishie shule yako ing'ae. Tunaombea Mungu watoto wasihame na waongezeke kujiunga na shule hiyo, kwa sababu umetufariji leo na Mungu azidi kutufariji wote pamoja na shule yako aifariji pia.
Asante, asante.
Najua umepita kwenye changamoto kiasi, hasa baada ya shule kusimamishwa hapa. Kulikuwa na changamoto za taarifa ambazo hazikuwa rasmi sana. Watu wakasema Marys imefukiwa yote, shule imepotea yote. Iliyopotea na kufukiwa ni shule ya Generation Primary School. Marys Primary School haijasogelewa na maafa haya kwa namna yoyote. Ni majirani tu, kwamba maeneo yote ambayo jirani kwanza tusimame kufanya shughuli za kijamii ili tuangalie hali ya hewa inakwendaje. Lakini kimsingi ukigeuka pale nyuma ukiangalia, Marys iko mbali kabisa na mkondo ambao ulimwaga tope. Kwa hiyo tuwaondoe hofu wazazi, tuondoe hofu watoto, hata majirani kwamba Marys si kweli kwamba imefukiwa. Hapana, Marys ni nzima, iko pale imesimama, na wanafunzi itakapotangazwa kwamba waendelee waje tu bila matatizo yoyote. Tunategemea tu taarifa za watu wa jiolojia ambazo zitatuongoza kwa uzuri zaidi. La shule ya msingi Marys hakuna muundombinu hata mmoja ulioathirika, na hata leo tunaenda kuweka ukanda utepe wa kuzungushia wa hatari ambao nina imani hautafika Marys shule ya msingi.
Kwa majina naitwa Benjamini Jeremia Mwambete, ni muhanga katika eneo hili ambalo janga hili limetokea. Kwa masikitiko tu makubwa ambayo tumeyapata hapa, ni maumivu makali sana mioyoni mwetu, lakini hatuna jinsi, maana limetufika. Napenda kuishukuru serikali na wadau mbalimbali ambao wamejitokeza maeneo haya kutunga mkono ndugu zao. Hatuna mengi ya kuongea zaidi ya kumrudishia rehema na shukrani zetu kwa Mungu, hata kwa wale waliotoa, Mungu akawazidishie. Nadhani sina mengi zaidi ya hapo.
Asante. Kwa jina naitwa Valeria Pondo Mwayinga.
Sauti. Kaza sauti mama.
Kwa jina naitwa Valeria Pondo Mwayinga. Ninashukuru sana majirani zetu kututazama. Nashukuru sana.
Pole, pole. Jali. Pole.